Ule akerere, ule wachanga hizi jokes zako we. Mimi yaani umelala kabisa ule. Angalia sasa umelala, ulikuwa unafikiria utanishtua sasa usingizi, angalia ni kama imekupepa kweli. Mimi uni prank mimi. Mimi huwezi kuni prank kwera huko. Wewe ndio unakuanga sijui aje. Lakini ule na kabisa unangorota. Yaani ulikuwa serious unalala. Lakini haya mambo ya wanaume. Sasa nani alikuambia uoe mapema? Unaona sasa ulisumbuliwa na bibi mpaka usingizi huwezi lala nyumbani unakuja kulalia hapa. Ama na hizi mambo za football za kuwatch nini? Wanaume lakini mnakuanga na ujinga. Sasa hebu amka ule by the way. Unajua hizi games zenye unacheza, hii ni hoteli mtu afai kulalia kwa meza hivi. Ah, ha. Kerere, hii sasa ni harufu ya usingizi ama ni harufu ya nini? Ah, plus wacha nikuache mama Gaya akupate hapo ndio uelewe ukutwe. Alafu nimekumbuka kitu ingine. Wanasemanga mbwa mwache alale because unaweza jipata ukilala we mwenyewe. Shauri yako.
Hey, Madhe.
Hey, mzuri sana.
Habari ya leo? Unaendeleaje?
Niko mzima.
Ah, eh. Akimate, yani msichana anavalia manguo ingine hapa, manguo ya kulala, alafu anatembea kama mwewe, ni kama anaenda kwa stars na ni nguo ziko ako uchi. Sasa unashangaa kama anaenda kwa ofisi, sijui kama umemuona.
Nini nakusumbua?
Ah.
Ayare. Habe mamio. Mamio, mia, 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 mia. Kidogo. Mamio. Mamia, mia, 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 mia. Kidogo. Ah, Chemasunde. Nyaje. Ala.
Ah. Wewe. Wewe.
Okay, ni nini mbaya no?
Nini inaendelea? Wewe ni Olematope ama wewe ni nani Olematope? Si nimekuacha kule tena saa hizi nimekupata uko hapa.
Okay, Chemasunde, ni nini na kusumbua? Hebu fanya kichwa namna hiyo. Uko na kashida?
Kwani umelala ama umeamuka?
Okay, ni nini umekula asubuhi hii yote kwa sababu sikuelewi.
Nimechanganyikiwa kidogo. We ni two in one ama we ni one person?
Okay, ni nini Chemasunde?
Hizi ni mapepo. Hizi hakuna kitu kingine mtu anaweza niambia. Hizi ni mapepo na sisitaki.
Chemasunde, ni mimi.
Au ngoja. Ngoja kwanza, ngoja, ngoja. Ngoja niamke. Unajua ni kama nimelala, ngoja, ngoja. Wai, wai, wacha, wacha, wacha niende.
Wacha mchezo. Lakini hapa. Ai! Hii nini bwana? Hapa kuna kashida.
Ndio ulikuwa unamfuata?
Sichamabwata.
Si nimeona ukimfuata hapa.
Unajua hata wasungu wanatoka ng'ambo wanakuja wanaangalia monkey kwa kichaka. So
Huyo msichana amevaa vizuri sana. Hiyo ni nguo ya kwenda ofisi. Haikai kama hii yako. Hii kinyasa ni ya mwanamke.
Ati?
Nimewahi kukwambia hiyo miguu yako imekonda sana.
Mate we na wewe.
Lazima nione kwa sababu hata wewe unaona huyo.
Unajua leo siko kazini, sasa lazima nivae kinyasa.
Hebu niambie chenye imekuleta uachane na msichana wenyewe.
Mimi unanishangaza, tuachane na hiyo. Sasa nilikuwa nauliza teni yangu ilikuwa ngapi?
160.
160?
Mm.
Hiyo ni karibu kufika Nakuru.
Mm.
Kumbe lakini si mingi.
Pesa mingi sana kwa biashara.
Ni mingi.
Imelalisha kazi yangu sana.
Kwa hivyo naumiza kazi yako.
Eh.
Nimekuja kulipa ingawache nataka kuambia hii Friday nitakulipa sote. Nilikuwa nataka tu nikopese ka avocado kamoja. Ka avocado ni pesa ngapi?
Ni 70.
70 avocado. Mate hiyo avocado ulikuwa unaniuzia 30.
Mafuta imepanda.
Okay, mafuta imeongezewa kwani avocado ndio inapandwa na mafuta mama.
Hii avocado inajileta hapa kutoka kwa shamba. Hii avocado imeletwa na gari.
Kile unaniongerezaga mbaya.
Sikuongelezi vibaya.
Na aka kato
Nikikukatia nitakuuzia 50.
nifanyie bei ya jioni.
Hiyo nimekuambia nikikukatia nitakuuzia 50.
Mate.
Kama unataka ya bei rahisi, enda 45.
45 sasa nikuche sasa nimetoka hapa Kawangware niende mpaka 45.
Huko ndio utapata ya bei rahisi.
Usiwe pesa itakuwa imeisha nikatie tu mate.
Huko ndio utapata pesa ya hiyo pesa unataka.
Kaa nayo ukule unone. Ah.
Wacha kwenda lipa deni yangu.
Enda unalinga juu ya avocado na nyanya na unge.
Lipa deni, una shida hapo ukiniambia naliga. Kwa nini ukikuja hapa kukopa uliniambia naliga?
Na usinisautie wewe.
Wewe hebu nilipe deni yangu, wacha kushida hapo ukiniambia na kusautia.
Usinisautie juu ya nyanya na avocado.
Deni zangu na ni wewe ulikuja kulipa, nilipe deni yangu.
Na mandisi inakaa imeosaosa.
Wachana nayo, wacha ioze ni yangu, nilipe deni.
Wewe unajua hata sijaichua bwana yako hapo.
Ah, wachana na bwana yangu hapa hakuna bona. Hapa unaona bona nauza.
Ah, mama Kayai.
Ala. Ah, Jaka baba.
Namna gani?
Salama sana, habari yako?
Si mbaya.
Karibu huku kwetu.
Asante. Na mama Kayai nakuuliza namna hii.
Eh.
Kwani uligonga gari?
Ai, kugonga gari kivipi sasa?
Ah, si unajua nauliza kama ulipata accident. Naona wewe uko na hii scratch.
Hapana, sikupata accident. Nilikuwa natembea, mguu ikashtuka, nikaumia kidogo.
Eh. Eh. Ah, mama Kayai. Yaani sasa na hii umri uko nayo mama Kayai bado wewe naenda kucheza disco yao.
Disco gani Jaka baba na wewe?
Si unajua hii disco mguu kwani nasukanga wapi? Kama mtu mimi nafikiria umeenda nani anaweza kulicheza sekerumba, alafu mguu inasutuka.
Mimi ukiniona naweza kucheza hiyo segerumba kweli?
Si ndio?
Segerumba ni ya watu kama nyinyi. Hii ilikuwa tu ni bahati mbaya, sio kama mimi.
Lakini sasa nakwambia najua iko mtu mwingine hii mguu ya kustuka stuka anafanyanga mzuri sana. Akikupatia dawa hivi kidogo, mguu wako hata wai stuka tena.
Mimi nishaenda kwa daktari, amenitibu, hata ilikuwa mbaya, alinitibu na akanipatia madawa na iko tu sawa.
Oh, daktari ameangalia.
Eh.
Ah, iko sambamba. Sasa
Karibu ofisini tu.
hata siingii kwa ofisi. Mi nilikuwa napita pita tu. Nimepitia kwa hotel kidogo, sasa nilikuwa naendelekea tu zangu nikasema nisalamie wewe.
Eh.
Lakini mama Kayai iko kitu moja. Unajua mimi naona wewe iko business minded. Akili yako iko mambo ya biashara sana.
Hiyo si ni kawaida.
Ni vizuri sana.
Mzee wangu ndo aliniachia.
Lakini mama Kayai unajua idea ni mzuri lakini execution hii kuitoa mnani lileta hiyo idea? Mimi nilikuwa naona namna hii. Hiyo idea ni mzuri sana lakini sasa si watu waache kulala kwa hotel. Utengeneze watu hata nyumba kando inaitwa servant quarters. Watu walale ndani.
Yaani la sitaka kuwa ananidanganya. Eh? Yaani Olematope andi anang'olota.
Nini sasa unanifanya? Nini nikiriu? Nini nakusumbua? Eh?
Kumbe hata sio endu andi.
Oh, mimi ndio ninafaa kumwagiwa maji?
Wewe ni nani unakuja kulala hapa? Unaona hapa kuna kaa lonji.
Mimi ndio security detail hapa. Mimi ndio ninaweka ulinzi. Na hufai kunifanyia hivi.
Ni nani amekuanjili hapa?
Mimi nimeajiriwa na Olematope. Hata nina shida unakujia wapi?
We akili yako iko sawa wewe? Ati nimeanjiliwa na Olematope, toka!
Kama ingekuwa ni wewe umeniajiri, ungeniletea hiyo mdomo.
Toka! Mimi siwezi kuanjili.
Nitoke, nitoke wewe.
Sitaki watu hapa na nani sense.
Wewe utakuwa
Toka! Enda huko.
Unamaanisha?
Na maanisha kama at least hotel imesha kuwa hotel and restaurant, kumaanisha watu wanaweza fanya accommodation, like watu wanaweza lala ndani. Sasa watu wasilale ndani ya hotel, inaleta mambo ya aibu, si picha nzuri. Sasa utengenezee watu nini nyumba ingine hapo nje kando kidogo, watu waendelee kulala.
Hoteli yangu ni ya kukula, si maneno na accommodation.
Mimi nimerauka kwa hotel Mama Kayai. Vile mimi nakujanga nikunywe chai kabla niende shughuli. Sasa mimi napata watu wamelala kwa hotel left, right and center. Watu takriban 8. Watu wamelala tu helter skelter kila mahali, watu wamelala tu kwa hotel. Mpaka nikafikiria umeanzisha biashara ya kulala hapo. Nilikuwa nataka nikuletee kitu kidogo jioni na mimi nilale hapo, private and confidential.
Ni nini unaongea lakini wewe?
Si ndio nashangaa, si ndio nimeona ni kama ulianza accommodation ya watu ndani ya hotel. Kama watu wanapatia wewe kitu kidogo na lala hapo ndani. Watu wamelala tu.
Hao wanalala ni wafanyikazi ama ni kina nani?
Si wafanyikazi, watu ya kulipa na kulala.
Hapo kwangu hakuna vitu kabila hizo huwa zinaendelea.
Mimi nimeona Mama Kayai, kwani naweza toka kwa hotel nikuja hapa kusema vitu ya urongo? Watu wamelala wameinua miguu juu mpaka unashangaa utakunywa chai ama utaona watu kama wamelala. Kama unafikiria ni uongo, enda zungumza na watu yako ya kazi. Nimeenda.
Jaka baba.
Ongeleza watu yako ya kazi.
Sakayo mlevu. Toka hapo juu. Toka hapo juu. Na kuona unanichafua nani sense?
Eh, oi. Oh, sorry, sawa. Hey, hey.
Utalipia hii. Hii utalipia.
Ye.
Kanyanga hapa mara moja.
Okay, ni nini tena unakuja
Selamuka hapa chini hata kuniwesitia time.
Okay, umekasirika. Najua hasira ya kwangu vizuri. Yes. Ehe. Oh, pole, umeka fupi kidogo.
Simama vizuri kama askari wa Vietnam, unasimamanga aje?
Nini
Edward. Nataka uniambie tu vizuri. Kwa ufupi, ni nani anapeananga protocol of commandment kwa hii hoteli?
Hey. Baba.
Ni nani anatoanga amri ya hii hoteli?
Na mama kayai.
Na mimi, I am your manager.
Wewe ni manager sasa hii.
Kwa hivyo nataka uniambie kazi yako hapa inakuanga ngani kwa hiyo hoteli?
Ehe. Na kwaga kwa jikoni, alafu kazi yangu ni kwa chakula inapikwa na kuosha, kuweka usafi kama hii na inaendelea na ya.
That is very good. Simama vizuri.
Hii.
That is very good. Unajua kazi yako.
Hii.
Nataka pia uniambie ni nani huyo amelala pale kwa hoteli?
Enjo. Amelala. Lala kwa wacha niende nimwangalie.
Lundi hapa, sindamalizana na wewe. Unaenda wapi?
Kasto?
Oh.
Chakula chako ndio hizo.
Imefika.
Imefika.
Sawa.
She enjoy.
Sawa, asante, asante, asante.
Karibu.
Ai bwana. Wa. Hii kitu inanukia bwana. Ai. We. Na huku ndani wanafanya ile maneno. Hey. Nikaa nimechezwa. Hii ni moja. Hata imefunguka, wacha nirudishe hivi. Hata hiyo si nyama. Ai. Kuna hata ingine. Waiter! Waiter!
Yes, Kasto. Nikuongezee kajuice uteremshe ama na kunaendaje kwani hapa?
Nikuulize, nimelipia viazi, nimelipia nyama ama nimelipia zote mbili pamoja?
Kasto, umelipia viazi of course, na tena umelipia nyama. Alafu tena umesilipia zote mbili, kwani wewe uko aje wewe?
Na mbona sahani yangu imejaa viazi?
Oh, viazi ndio ni mingi. Oh, kama viazi ni mingi naweza nikakupunguzia tu, hakuna shida. Na umesema viazi ni mingi, unataka kukupunguzia iache kukusumbua. Tena daktari unaona alisema, daktari wote wanasemanga tukule chakula mingi yenye ni vegetables, tuachana na mambo ya nyama itakuumiza mwili.
Nimenunua nyama nikijua nimetoka kwa daktari wangu ameniambia nikule nyama nusu, unaniletea nyama vipande tatu. Hii hata imetokana, hii ni moja, hii ni ya pili. Hii hata si nyama.
Wewe daktari wako basi ni kama alienda shule nusu, kwa sababu daktari wote wanasemanga wote wasikule nyama. We ando uangalie udaktari wote.
Sitaki kusikia hiyo maneno. Ona viazi, hii ni ugali bwana.
Ni sawa customer, unajua uko na mahasira mingi. Ni sawa. Unaona nyama tena ukipika kwa moto inaishanga inaingia kwa viazi. Hivyo ndio inakuanga. So unaona viazi ni color brown.
Hii mbona haija evaporate?
Ah, sana sana wenye nyama ishangi ni viazi ndio inaingia inatokanga hapa alafu inaingia ndani. So unaona nyama ni brown.
Huu utakula hii chakula na mimi nilikuwa nataka nyama.
Imeingia ndani ya viazi, kwani uelewi ile kitu nakuelezea? Yaani umekuwa na time mingi kwa sababu mpaka umeseparate tena nini nyama na viazi. Kwani una vitu za
Niko na time kwa sababu nimelipia nyama yangu nusu.
ni kama una kazi ya kufanya, ni sawa lakini ndio.
Sasa kenye utafanya, hii chakula yako utarudisha jikoni, mlipie mwenyewe. Mimi siwezi lipia chakula yenye sijaletea chakula, nimelipia nyama.
Na Kasto, tusikosanie heshima. Kula chakula yako vizuri kwa uzuri, hakuna mtu atakusumbua. Kula tu na ulipe vile tunaelewana.
Nilipie nini? Nimekula nini hapa?
Kasto, usianze hizo mavitu zako zenye unataka kuanza. Tafadhali kwa hisani yako na kwa upole, lipa chakula according vile umeitisha. Na hiyo chakula yenye umekula, kwani umekula kama hujalipa? Eh, hakuna we, hatufanyangi hiyo mchezo kwa hiyo hoteli by the way. Hatufanyangi hiyo mchezo kwa hiyo hoteli.
Nipishe.
Lipa chakula kabla utoke hapa.
Achana mimi bana.
Na ameenda. Sisi tunajua kufanya hii kazi. Kama hutaki.
Eh? Simama vizuri. Unajua vizuri ng'ombe wawili wakipingana ni nani anaumianga?
Moja yatachinjwa.
Nyasi kwa asome hapa. Simama vizuri. Nataka uniambie vizuri, kwa nini unaingililia kazi si yako?
Naona vile nilikaa nikaona mawazo yangu, tukitoka hoteli tukifunga jioni tunaenda nyumbani sisi wote. Tunawacha hoteli bila mtu. Kaona nilete sasa mtu hapa wa kutuangalilia.
Ni nani alikutuma? Mi najua mahali yake hayuko hapa. Kwa hivyo najua we don't have a security guard and that is covered. Ni nani alikutuma uingililie kazi yangu?
Nikaona tu.
Nikuulize wewe umeandikwa kazi ama wewe ni mwandiki? Wewe umeandikwa kazi, kwa hivyo huwezi andika mtu mwingine kazi hapa. Hiyo ni kazi yangu ama ya madhe? Kwa hivyo you have no right kuleta mtu hapa. Alafu tena hamuna adabu. Mnakuja na mnakuja kulala juu ya meza yenye watu wanakulia chakula.
Melala kwa meza.
Nililala kwa meza. And mimi sitaki kusumbuana na wewe ati tunasumbuania kazi yangu. That is not going to happen. You have no authority. Kuenda huko juu kwa hoteli X. Kufikiria kama unaweza leta mtu hapo muandike kazi X. Kufikiria ni kama unaweza toka hapa tunaenda kulatalanda na kazi yako unjafanya hapa jikoni. That is another.
I said yes.
This is the last warning. Naenda hapa store. Nikitoka store nipate umeenda huko juu kwa hoteli, umechukua hiyo kitambaa ya pesa imeoshwa, umeipinga basi na umelindisha hapo.
Wayo ni sawa sawa.
Sitaki kitambaa inanuka usingizi mimi. Me I can fire you by the way. Ati hapa unafanya kazi watu wengine hawawezi fanya.
Ukinifuta sasa nani atafagia huku juu?
Kwani wewe ndio unajua kufagia peke yako?
Nani ata?
Nyamaza. Sitakwambia uniongeleshe.
Ngaja.